Kwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Official Nai pamoja na Fahyvanny. Tunafahamu Official Nai ni mdada ambaye kiukweli anapenda sana shari. Official Nai ni mdada ambaye akiamua kudili na hawa mastaa basi anadili nao kweli kweli na haogopi mtu. Ni moja kati ya mdada ambaye anajikubali na anajiamini sana. Tuweza kuona jinsi ambavyo aliweza kuachana Gigy Money pamoja na Amber Lulu. Tuweza kuona mpaka wakaanza kusema kwamba Official Nai tutamkamata tumchape viboko kwa sababu haiwezekani sisi tumlete mjini alafu asivyo anataka kutupanda kichwani. Tuweza kuona alivyonunua gari Amber Lulu. Official Nai aliweza kusema kwamba sasa hilo na lenyewe ni gari au sijui ni nini, unajua zile. Tukaona pia Harmonize alikuwa sijui katika kulilialilia mapenzi, so Official Nai pia alikuweza kumlipua. Tuliona vitu vingi sana ambavyo Official Nai kiukweli alikuwa anavifanya na kuviongea kuhusiana na hawa mastaa. Sasa hivi bwana kamvaa Fahyvanny. Kamvaa Fahyvanny baada ya kumuona bwana Fahyma amezidi sasa. Imekuwa ni kero, maana kila siku ni yeye tu, mimi ni mzuri, mimi ni mzuri, mimi ni mzuri, mimi ni mzuri. Kumbe bwana hicho kitu Official Nai kinamkera kweli kweli kumuona Fahyma anakuwa anajisifia hovyo hovyo kwenye mitandao ya kijamii. Na by the way ni kwamba Fahyma anajisifia hivyo ni kama tu matashtiti kumpagawisha kidogo mwanamke mwenzake ambaye ni Paula, kutishiana tishiana na nini, unajua zile mimi ni mzuri kuliko wewe, mimi ni mzuri sijui nini, mimi ni mzuri hivyo yani. So ni katika tu kuhakikisha kwamba mwenzake anapata kiwewe kidogo, atishike kidogo Paula. Lakini Paula naye naona kama kakaza kweli kweli kwa sababu hataki kutikisika, lakini ndo na yeye pia anazidi kukaza kweli kweli. Sasa bwana Nai baada ya kuona Fahyma anazidi matashtiti, kujiita yeye ni mzuri, hakuna mfupi fala, wafupi wote ni mapisi makali, wafupi wote ni warembo, wafupi wote ni ma beautiful lady. Anasema kwamba hakuna mfupi ambaye alishagawahi kuwa mbaya. Hizo ni historia zilizopitwa zilipendwa. Sasa hivi Nai bwana baada ya kuona hivyo akaja kuandika kwamba hivi uzuri wa makeup nao ni uzuri au makeup ndo inakufanya uwe mzuri? Anasema hivi uzuri wa makeup nao ni uzuri au makeup ndo inakufanya uwe mzuri? Kuna watu wanajiona ni wazuri, wanajisahau kama ni makeup. Naona kitu ambacho ameweza kukiandika Official Nai kwamba kuna watu wanajiona wazuri, wanasahau kwamba ni makeup ndo inawafanya wawe wazuri. Je, utasimama mwenyewe bila makeup na kuendelea kuwa mzuri? Watu wengi sana wanakuwa wanasema hivyo pia kwamba bwana Fahyma sio mzuri, lakini anakuwa anadanganywa na makeup pamoja na photoshoot. Akipiga photoshoot kali, makeup ikakubali, editing ikawa mahali pake, basi anajiona mzuri kweli kweli, lakini si mzuri bali ni wa kawaida. Sasa baada ya Official Nai bwana kuwa amesema hivyo, naona hapa bwana comment za watu ni nyingi, kwa sababu pia hata naonaga Paula ambavyo anamchamba Fahyma, anasema kwamba hakuna piskali ambaye alishawahi kung'ang'ania mwanaume. Inasemekana kwamba piskali wote wanaume ndo waga wanawang'ang'ania. Manake kama ambavyo alivyo Kajala ana uwezo wa kusema kwamba yes, mimi ni piskali, kwa sababu tunaona jinsi ambavyo Harmonize anahangaika kweli kweli kwake. Lakini Fahyma inasemekana kwamba yeye ndo alikuwa anamhangaikia sana Rayvanny mpaka kuja kumpata kwa mara nyingine tena, ni kwamba ametumia nguvu kubwa ya ziada, na yeye ndo alikuwa anamlilia sana Rayvanny, na inasemekana mpaka ameenda kwa waganga. Kwa hiyo Paula anasema hakuna piskali ambayo inatumia dawa kumrudisha mwanaume, lakini vile vile hakuna piskali ambayo yenyewe ndo inahangaika kumng'ang'ania mwanaume. Piskali zote aga zinang'ang'aniwa. Hatari kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba apake na yeye hiyo makeup tuone kama atakuwa mzuri. Mnafikiri kila mtu anapendeza akipaka makeup? Kwamba Official Nai bwana na yeye apake makeup tuweze kuona kama atakuwa mzuri, kwa sababu si kila mwanamke ambaye anapaka makeup basi anakuwa mzuri. Kuna wengine wanapaka makeup na makeup zinadunda. Mtu anapaka makeup kweli kweli, lakini makeup inakataa. Ya, wapo watu wa hivyo. Nakuta mtu anavaa nguo kali ya bei kali, lakini nguo haikubali na dunda mwili.
Yaani ni kwamba mwili unakataa nguo au nguo inakataa mwili. Unaona, kuna watu ambao naonaga pale wanawaambia kwenye page ya Instagram ya Hamisa Mobetto, baada ya Hamisa bwana kuwa anatangaza tangaza pale nguo na nini amezivaa, mtu mmoja anasema kwamba na mimi nataka nguo kama hiyo, size kama hiyo. Akasema utapendeza kwa sababu wewe, je, mwili wako unafanana na Hamisa Mobetto? Kwa sababu unaweza ukaona nguo imemsimama mtu fulani lakini sikusimame wewe. Kwa maana yake makeup pia unaweza ukaona imempendeza mtu fulani lakini isikupendeze wewe. Kwa sababu kwamba huyu naye kazidi mno, kila kitu anajifanya mjuaji kuwachamba wenzake. Ngoja waje akakamate siku moja akapige ndo katakoma. Kwamba bwana Nai kazidi sana bwana, anachamba sana wenzake, anakuona yeye yuko safi lakini wenzake ndo anawakosa sana. Kwa sababu kwamba sasa FAHYMA mbona anajipa uzuri tu kila siku. Huyu akaja akasema kwamba imagine kila siku anajisifia jamani, kama mzuri si anaonekana tu. Ukiona kila siku mtu anajisifia jua kuna tatizo hapo. Kwamba bwana FAHYMA kujisifia sifia kila siku anachanganya watu bwana. Kwa sababu kama ni mzuri basi watu wataona, watu watasema wenyewe. Haina haja kila siku kuingia kwenye mitandao na kuanza kusema mimi ni mzuri, mimi ni mzuri, mimi ni mzuri. So we kama ni mzuri kweli kweli, tulia, kaa hivyo hivyo, watu wataona na watakusifia. Watu wataona na watakusifia. Hapa mwingine akaja akasema, anasemaje huyo? Huyo mwingine akaja akasema kwamba apewe ulinzi huyu binti, amejua kunifurahisha. Anasema wawe natural ili tuweze kuwaona kama kweli ni wazuri. Kwamba Official Nai bwana popote alipo apewe ulinzi, lakini vile vile aende kwa Mange akanywe kitu cha baridi cha huyu anajiita nani huyo? Anajiita Princess Jomo, atakuja kulipia. Anasema amemfurahisha sana na hiyo kauli yake. Kwa sababu kwamba lakini makeup pia inasapotiwa na uzuri wa mtu. Unaweza kuwa na lisura hadi makeup ikakimbia. So makeup na uzuri wa mtu ni kama fani na maudhui au chungwa na ganda lake. Kwa sababu kwamba wewe kwa kununua maugomvi ya watu waga ujambo. Wewe mwingine akaja akasema pointi kubwa sana dada. Kwa sababu kwamba ya kweli kabisa jamani. Mwingine anasema kwamba kwa kweli ni mrembo huyo mwenye sura ya baba akafie mbele huko. FAHYMA ni mrembo. Mwingine anasema kwamba mbona kaposti kwenye page yake wala sio kwenye page ya mtu. Alafu mapovu yanawatoka nyie bure. Mkitaka na nini simpake jamani, na alafu mposti, maisha yaendelee. Life is too short bwana. Kila mmoja afanye yake. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.